Wahenga walisema kwamba hakuna kiporo ambacho kinachacha, lakini kubwa zaidi kiporo cha wali maharage kinakuwa kitamu zaidi kikisha lala asubuhi. Simba mnyama amekamilisha viporo vyake vyote vinne na leo ndio ilikuwa ni hatima. Niko na mwanadada mwanawali shabiki ndakindaki wa Simba Sports Club. Dada, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Shwari. Hatimaye viporo vyote vimeisha, leo umetamatisha mbele KMC kwa kuibuka kwa ushindi wa mabao 2-1, pointi 3 zimeenda Simba. Wewe umepokea vipi ushindi?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza mechi salama. Timu yetu imetoka uwanjani salama na tumeweza kushinda mechi, hicho ndo kikubwa. Tunamshukuru Mungu pia kwa kumaliza viporo vyetu ambavyo wengi walidhani kwamba hatutoweza kuvimaliza vyote, lakini leo tumeweza kula kiporo cha mwisho, na unajua leo tulikuwa tunakula ukoko ule wa mwisho mwisho, alafu kiporo tulikuwa tunamalizia na ukoko unakuwa mtamu kweli. Kwa hiyo leo tumemaliza na tumesafisha sufuria kabisa. Ushindi wa goli 2-1 kwetu ni kitu kikubwa sana, na kikubwa sasa tumemaliza hili la KMC, tunaangalia mechi za kimataifa.
Okay, labda kwa aina ratiba ambayo mlikuwa mmepewa mwanzoni, mechi ambazo zilikuwa zinaachana kwa range ya muda mchache sana, hamkupata labda wasiwasi kwamba pengine inaweza ikaleta ugumu kwa upande wenu?
Kwanza nimpongeze kocha na benchi lake la ufundi. Wameweza kufanya rotation nzuri ya wachezaji na tunaona wachezaji wamekuwa wakibadilishana kila wakati, wanapata nafasi, wengine wanacheza, wanapata wengine wanacheza, na ndio maana halisi ya kuwa na kikosi kipana. Ukiwa na kikosi kipana huwezi kupata shida. Wachezaji ukiwapanga leo mechi hii, mechi ijayo unawapanga wengine. Ndio hicho ambacho tumekiona na kilichotokea, na tunamshukuru Mungu kwa kweli tumemaliza. Na siku zote Mungu akikupangia neema, basi neema inakuja upande wako, hata ifanye nini haiwezi kutoka, sababu hata ukiona mechi zote za viporo tulizocheza kulikuwa ndo mechi ambazo zimekuwa na faulo nyingi, ndo mechi ambazo zimekuwa na hata na penalty nyingi, imekuwa na red card kama 2 katika mechi 4. Kwa hiyo uangalie kwamba ilikuwa ni mechi ambayo wao walipania sana, walipania kutumaliza, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa ametupangia neema na neema iko upande wetu na tumeweza kuvimaliza vyote viporo. Kwa hiyo nyota njema, wanasema nyota njema huonekana asubuhi na tayari tunaanza kuiona.
Mmeshaiona alfajiri. Pengine labda kwa aina ya timu ambazo mlikuwa mmebakiza kama viporo na ratiba ilivyokuwa ngumu, ni timu gani ambayo ilikuwa kidogo ilikuwa imeleta changamoto yani kwenyewe mlivyotazama, ila hatimaye mkaweza kuchukua pointi 3 kwao?
Simba ni klabu kubwa. Simba haihofii klabu yoyote, hakuna timu yoyote ambayo tulikuwa tunaihofia. Lakini kikubwa ni kwamba wachezaji wa timu zingine walikuwa wanaahidiwa sana vi pesa pesa. Sasa zile ahadi zilikuwa zinafanya wakati mwingine wanapania game, wanacheza mpaka kuwaumiza wachezaji wetu. Kwa hiyo ukiangalia hakuna mechi ambazo wamezipania kama hizi mechi ambazo zilikuwa zimebaki. Na ukiangalia ukicheza na watoto wenye nembo za JSM pia zinakuwaga ni matatizo. Kwa hiyo sisi hatuhofii, ila tu wanavyocheza wao ndo ambacho tunakihofia, namna ya uchezaji wao, namna wanavyocheza rafu, namna wanavyokuwa hawana ile fair play, hakuna. Wanaparamia. Kwa hiyo hicho ndo tulichokuwa tunakihofia, lakini Simba ni klabu kubwa, haihofii timu yoyote. Klabu namba 4 kwa ubora Afrika bro, haiwezi kuhofia timu yoyote ile. Yeah.
Noma sana. Labda kwa rotation ambayo alifanya kocha Fadlu Davids kwa aina ya wachezaji ambao mara zote huwa walikuwa wanaonekana benchi, lakini hivi viporo vyote vinne mlivyovimaliza leo wamekuwa wameshiriki. Vipi labda asilimia zako na pongezi unawapa wachezaji wepi ambao mara nyingi walikuwa benchi lakini wameweza kucheza na wakaonyesha performance nzuri uwanjani?
Unajua unapokuwa ukitaja neno timu, maanake ile ni teamwork, wanacheza pamoja, ni wanakuwa wamoja. Leo akipata huyu nafasi, kesho hajapata mwingine, manake hao wameshirikiana, manake nafasi ya huyu ambaye leo alikosa aliingia mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nawapongeza wachezaji wa Simba wote wanaopata nafasi kila mechi na ambao walikuwa wapati nafasi wanaweza kuingia katika baadhi ya mechi, niwapongeze. Tunaona mabadiliko makubwa yanayotokea kwao. Kwa mchezaji kama Joshua Mutale, tumemwona Joshua anawika katika mechi hizi za viporo. Tumeona Joshua ambaye alianza msimu vibaya, ambaye hakuwa yule ambaye tulikuwa tunamtegemea au yule ambaye tulimwona ndoa, lakini leo anacheza amebadilika. Kwa hiyo hizi mechi pia wachezaji wanapokuwa wanapata nafasi ya kucheza na wanapozipa umuhimu wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo mimi niwapongeze wachezaji wetu wote, wanapambana, kila mmoja akipata nafasi anapambana na anaitumia vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni pongezi kwa Simba, pongezi kwa timu yetu, benchi la ufundi Kazi nzuri, ndio maana leo tunaona tunapata ushindi katika mechi kadhaa. Kikubwa tuombe dua tunapoenda huko mbele. Yeah.
Kikubwa tuombe dua mnavyoenda mbele na ndo tunakoelekea huko mbele. Bana Simba kama sio kesho basi kesho kutwa wanasafiri wanaenda kutafuta Morocco kuweza kukumbana na RS Berkane kombe la shirikisho barani Afrika. Simba unaiona wapi kwa hii fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Si mechi nyepesi kwa sababu Berkane nao wanalitaka kombe, lakini Simba tunalitaka zaidi kwa sababu sisi ni watu wa kutengeneza historia na sisi huwa ndo watengeneza njia. Sisi ni wa kwanza. Simba kufika hatua ya nusu fainali tulishawahi kufika, sisi ni wa kwanza. Kwa hiyo safari hii tunataka tulilete kombe, tuwe wa kwanza kulileta kombe nyumbani. Kikubwa sisi kama mashabiki wa Simba zetu ni dua, tunaiombea timu yetu dua, tunaiombea timu yetu ushindi huko Berkane wakienda Morocco kucheza, tunawaombea ushindi. Basi hata tukishindwa kupata ushindi, at least tupate draw. Basi hata tukifungwa basi yasiwe magoli mengi, at least tukija nyumbani tunaweza tukajitahidi kumaliza kazi. Mimi ninachoamini kwamba kocha Fadlu ataenda kupaki basi, lazima tukapaki basi. Hata tukishambulia tunashambulia kwa kushtukiza, at least tunatafuta hata kagoli au hiyo draw au chochote kile. Lakini kikubwa ninachoamini kwamba kocha ataenda kujizuia sana ugenini, hatocheza kwa kufunguka sana, ili kwamba at least aweze kutoka hata na chochote kitu kutoka kule ugenini. Tukija kwa Mkapa ndo game ya finali, yani kule tunaenda kucheza, yani kule tuseme ndo kama kanusu finali fulani hivi, alafu tukija nyumbani ndo finali yenyewe inapigwa, kombe liko pale, mnyama analiona kombe, rafiki yangu Benjamin Mkapa, lazima tukapambane. Kwa hiyo mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama Mungu anatupa hii ni ya kwetu, na kama ametupangia tunaipata hii, amina, tutaipata.
Okay, labda la mwisho kama sio la mwisho zaidi, unaona labda kuna faida gani Simba anaweza kapata kubwa zaidi baada ya kuanza fainali yake ya kwanza kabisa ugenini alafu anakuja kutamatisha Benjamin Mkapa Tanzania?
Ndio maana halisi ya timu kubwa. Tunaenda kuanza ugenini, unakuja kumaliza nyumbani. Hiyo ni advantage kubwa sana. Unaenda ugenini, unacheza na mpinzani wako, unamsoma mpinzani, unamjua mpinzani mwanzo mwisho, unamjua namna yake ya uchezaji. Ukija nyumbani unakuja kumaliza kazi, ushamsoma na ushajua huyo anafanya nini. Kwa hiyo ni advantage ya kucheza ugeni, ya kuanza ugenini. Unaanza ugenini, unakuja kumaliza nyumbani ukiwa na mashabiki 60,000 ndani ya uwanja, wachezaji namba 12 wakiwa wanakushangilia mwanzo mwisho, wanakuambia tunataka kombe, wanakupa hamasa. Ni advantage kumaliza nyumbani. Kwa hiyo ugenini kule unaenda kupambana, utakuwa peke yako na mashabiki wachache maybe, lakini nyumbani unakuja kufanya kazi kubwa mbele ya watu wako, unakuja kuonyesha umwamba, utanzania wako, unapeperusha bendera ya Tanzania, nchi nzima inaiangalia Simba. Kwa hiyo naamini kwamba ugenini tutaenda kupambana, ugenini kule tunaenda kuanza kwa sababu sisi ni wakubwa, lakini tukija nyumbani game tunaimaliza.
Mwisho, tano bora wachezaji wako ambao unatamani kuwaona katika dimba lile ambalo Simba anasafiri siku ya kesho kama sio kesho kutwa kuivaa na RS Berkane.
Nikiwataja wachezaji tano bora na kikosi kinaenda kucheza cha wachezaji 12, nitakuwa mnyimi wa fadhila. Ndio maana mimi nasema wachezaji wa Simba wote ni muhimu na wote wanafanya kazi kubwa. Mimi nafikiri tumpe mwalimu kazi yake ya kupanga kikosi kwa sababu ni kazi yake. Yeye atakayetaka kuamua kuwa naye wakati huo ndo wachezaji watakao kuja kutuletea ushindi. Yes.
Asante sana.
Asante.